Tanzania imeweka alama kubwa ya mafanikio katika maendeleo na ustawi wa sekta ya masoko ya mitaji katika kipindi cha mwaka 2023, ambapo tumekuwa na bidhaa mpya na bunifu zinazowezesha kupata fedha za kuendeleza na kukuza biashara na shughuli za kampuni na taasisi katika sekta ya umma, lakini vile vile katika sekta binafsi. Na hii imewezeshwa kutoa bidhaa mbalimbali ambazo zimeuzwa kwa umma na hatimaye kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Bidhaa hizo ni pamoja na hati fungani za kijani, yani green bond. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tumeweza kuwa na green bond, na ambayo imekuwa ni green bond ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, lakini vile vile tumekuwa na hati fungani zenye mguso kwa jamii, yani social bonds, na hati fungani zenye kukidhi misingi ya sheria, yani sukuk bond. Ninafurahi kuona kwamba katika bidhaa hizi bunifu, mojawapo ya bidhaa ambayo ni bidhaa ya kukidhi matakwa maalum ya sheria, yani sukuk bond, advisor wake alikuwa ni Vertex International Securities. Tunawapongeza sana Vertex. Mafanikio haya yametokana na mazingira wezeshi na shirikishi ya kisera, sheria na kiutendaji yanayotolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, sera za uchumi wa kidiplomasia na uhusiano wa kimataifa zinazotekelezwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais zimekuwa chachu yenye matokeo chanya katika kukuza ushiriki wa wawekezaji wa ndani na wa kimataifa na hivyo kuleta mafanikio makubwa zaidi katika masoko ya mitaji. Thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji imeweza kuongezeka kwa asilimia 10.1 na kufikia shilingi trilioni 37.4 katika kipindi kilichoishia Disemba 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 33.9 katika kipindi kilichoishia Disemba 2022. Vile vile mafanikio makubwa tuliyoyaona ni jumla ya mauzo ya hisa na hatifungani yameongezeka kwa asilimia 31 na kufikia shilingi trilioni 4.2 katika kipindi kilichoishia Disemba 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 3.7 katika kipindi kilichoishia Disemba 2022. Mafanikio haya kwa kweli ni makubwa, na hii yote imetokana na ushirikiano ambao wadau mbalimbali katika masoko ya mitaji tumeshirikiana na kuweza kupata mafanikio haya. Lakini kikubwa kabisa ambayo ni mafanikio makubwa vile vile ni katika maeneo mengine makubwa mawili. Mauzo ya hatifungani yameongezeka kwa asilimia 29.4 na kufikia shilingi trilioni 3.9 katika kipindi kilichoishia Disemba 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 3 katika kipindi kilichoishia Disemba 2022. Na mauzo ya hisa yameongezeka kwa asilimia 68.5 na kufikia shilingi bilioni 225.2 katika kipindi kilichoishia Disemba 2023 ikilinganishwa na shilingi bilioni 133.7 katika kipindi kilichoishia Disemba 2022. Kwa hiyo kwa ujumla wake unaiona picha halisi kwamba masoko ya mitaji katika mwaka 2023 Tatu yamekuwa na mafanikio makubwa, kwani kama kwa mujibu wa takwimu hizi ni kwamba thamani ya uwekezaji imeongezeka kwa kiasi kikubwa na vile vile mauzo katika soko la hisa yameweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile thamani ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja imeongezeka ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, imeongezeka kwa asilimia 51.2 na kufikia shilingi trilioni 1.8 katika kipindi kilichoishia Disemba, ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.2 katika kipindi kilichoishia Disemba 2022. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana na tunapaswa kujipongeza kwa mafanikio haya. Jamani, hebu pigeni makofi makubwa sana.
Leo hapa mmeshuhudia shughuli ya kwanza kabisa ambayo lengo lake kuu ni kuleta pamoja taasisi zote pamoja na wananchi ambao wametoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambao kwa namna moja au nyingine wanashiriki katika soko la mitaji la Tanzania. Sasa basi, leo ulivyoshuhudia hapa ni mwanzo kabisa wa kuweza kuona ni namna gani soko hili kwanza kabisa linaweza likawa na mjumuisho mpana zaidi ya ilivyo sasa. Kama mlivyosikia waongeaji wamezungumza kwamba Watanzania ni 1% tu takribani ambao wanashiriki katika soko la hisa na mitaji. Lakini pia taasisi ambazo zinashiriki ni kwa namna gani zinaweza zikachagiza ukuaji zaidi katika soko, lakini fursa ambazo zipo zinatumikaje katika kiwango ambacho ni kiwango kama alivyosema kiongozi wa CMSA kwamba soko linaendelea kukua na linaendelea kuimarika, lakini ni kwa namna gani zile taasisi kama Petex, kama mabenki, kama mifuko ya pensheni, kama mataasisi ya bima yanachagiza katika kuliimarisha na kulipanua zaidi soko, ikiwemo kushirikisha umma na kuchangia kwenye uchumi. Kwa hivyo basi, wote walioshiriki hapa kwa namna moja au nyingine wameleta mawazo yao pamoja ili kuweza kusaidia, moja, mamlaka za serikali; mbili, washiriki wenyewe kwa wenyewe; na tatu, wananchi kwa ujumla wake, namna ambavyo tunaweza tukafanya mwaka 2024 kuwa bora zaidi sokoni kuliko mwaka 2023.
Tumejumuika kufanya mapitio ya mafanikio ya soko kwa mwaka 2023 na kuona ni nini tunakitarajia kwa mwaka huu 2024. Tunaangalia ni namna ambavyo tumeweza kuwafanya Watanzania wengi zaidi, hasa wale ambao wapo mbali na mijini, wale ambao hawana huduma za kibenki, waweze nao kushiriki kwenye masoko ya hisa na mitaji. Ni namna gani ambavyo tumeweza kupeleka elimu ya uwekezaji kwenye uwekezaji rasmi wa masuala ya capital markets and securities.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.